Dhima ya vijana katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kuhubiri Uislamu kwa mara ya kwanza, walioichukua dawa yake walikuwa ni vijana wadogo kuliko nyinyi mliokaa hapa. Huu Uislamu ambao mimi na wewe leo tunajifaharisha kuwa nao kwamba ni moja katika neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Bila akili zetu, bila uwezo wetu, bila fikra zetu, tumejikuta tu tumezaliwa Waislamu. Mwenyezi Mungu angeweza kutujalia tuwe ni miongoni mwa watu wanaoabudu ng'ombe, watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu milima, watu wasiomtambua Mwenyezi Mungu, watu wasiokuwa na mipaka, wanaishi kama wanyama. Lakini Mwenyezi Mungu amenichagua mimi na wewe kwa kutupa nuru ya Uislamu. Hiyo ni neema kubwa kuliko neema yoyote ambayo mwanadamu hajawahi kuipata. Waliosimamisha Uislamu huu ambao leo mimi na wewe tunajifaharisha kwa Uislamu huu ni vijana. Waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kabisa walikuwa ni vijana wa kiume na vijana wa kike, na sana sana vijana wa kiume. Wanahistoria yetu wanatuambia asilimia ambazo hazipungui 95 ya watu waliokuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni vijana wadogo kabisa. Nikiwaambia hapa leo kwa mara ya kwanza mnaweza mkashangaa. Mtu mkubwa kwao alikuwa labda Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, alikuwa na miaka 37. Miaka 37 ndio mtu wa kwanza baada ya Bi Khadija radhiyallahu anha kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab alikuwa na miaka 26 siku anapopokea Uislamu. Uthman ibn Affan alikuwa na umri wa miaka 20. Ali ibn Abi Talib alikuwa na umri wa miaka 8, toto kabisa anaupokea Uislamu. Bali wale maswahaba 10 bora waliobashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia pepo wakiwa wako hai, wote walikuwa ni vijana. Tunaweza kusema Zubair ibn al-Awwam alikuwa na miaka 18. Talha ibn Ubaidullah alikuwa na miaka 11. Hawa ni vigogo ndugu zangu katika maswahaba, miaka 11. Saad ibn al-Waqqas alikuwa na miaka 16. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na umri wa miaka 14. Arqam ibn al-Arqam ambaye alimkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwao, na ndio ikawa madrasa ya kwanza ya kusomeshea. Mtume wanaoslimu wanakuja kusoma pale usiku kwa kujificha. Alikuwa ni kijana wa miaka 12. Ili kijana aweze kuelewa hali ya umma, hususan kijana msomi kama nyinyi, ni lazima thinking zake ziwe ni strategic thinking. Ni mtu ambaye anafikiria fikra zinazodumu kwa muda mrefu, ataelewa nini hali ya umma ikoje na atapata jibu sahihi. Ya kwanza ni lazima afaidike kutokana na historia ya Uislamu ilivyokuwa. Iwe ni historia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni historia ya Waislamu katika nchi, iwe ni katika jamii, lazima awe anaifahamu ili aweze kuelewa hali halisi ya sasa hivi tuko wapi. Lakini la pili ni lazima aelewe hali tulionayo sasa hivi, understanding the present, the situation, status quo ya sasa hivi ikoje ya Waislamu. Kijana msomi asipokuwa haelewi mambo hayo, hana tofauti yote na yule ambaye hajasoma. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wenye kujua na wasiojua? Sio katika masuala ya dini tu, mpaka katika masuala ya standards kama hizi. Kama wewe ni kijana wa Tumaini, wa Mkwawa, wa Ruku, sijui wa chuo gani kingine, lakini hujui chochote katika umma wa Kiislamu hali gani ilivyo, ina maana wewe katika upande huo ni mbumbumbu, kusema kweli hustahiki kuitwa msomi. Lakini ni lazima kijana awe na clear vision of the future, awe anajua future yake yeye binafsi, vision yake na ya umma. Kama vision yako ni ya iko sawa sawa na wasokuwa Waislamu, vision za kimaterial, nasoma niwe mwanasheria, nasoma niwe daktari, nasoma niwe engineer, maisha yangu yawe mazuri, niwe na mke mzuri au mume mzuri, niwe na nyumba nzuri na gari ya kutembelea. Of course vision yako ni nyembamba sana, haiwezi ikasaidia umma. Lakini kama vision yako ni part and the parcel ya kusaidia umma, ya matatizo ya umma, na ya kwako ikapatikana humo humo ndani, vision yako imekuwa ni pana zaidi na itasaidia umma. Na hiyo ndio maana ya iqra, sio peke yake, bismi rabbika alladhi khalaq. So usome tu, usome kwa jina la Mola wako, kwa ajili ya kumridhisha Mola wako, kwa ajili ya kuhudumia dini yake. Soma kwa ajili hiyo, sio kusoma kwa ajili ya material thing wanazofikiria watu wa kimagharibi, unazozipata katika tamthilia za Kimexico, sijui za Kibrazili, sijui za Kituruki. Unaona zile fake life na unataka nawe maisha yako yawe hivyo hivyo. Kijana wa Kiislamu anatakiwa awe na fikra za aina hiyo, anatakiwa thinking yake iwe imekusanya na umma, na atausaidiaje umma katika nafasi atakayokuwa nayo. Sio hivyo tu, lazima awe na plan ya kutoka pale na kule anapoendea. Lakini sio hivyo tu, la mwisho ni lazima aelewe kwamba katika plani yake na vision yake atapambana na resistance nyingi, vikwazo vya ndani na nje.
Na atavitatua vipi na atavivuka vipi vikwazo hivyo.